Mpenzi mtazamaji wa Tanganyika TV popote pale ulipo, naitwa Rashidi Lusambo Brino. Leo ni tumepata nafasi ya kutembelea moja kati ya vijiji ambavyo vinapatikana tarafani Fizi, jimboni Kivu ya Kusini nchini DRC. Na hapa tupo ndani ya jiji la Baraka. Huku ni Mwandiga ya kwanza, kuna Mwandiga ya pili, ya tatu. Hii hapa ni Mwandiga ya kwanza. Siku nyingine tutakuletea Mwandiga ya pili mpaka ya tatu, ila leo kwanza tupate nafasi ya kuongea na kiongozi chef ambaye anasimamia Mwandiga ya kwanza. Atakwenda kutueleza mengi kuhusu Mwandiga ya kwanza. Pili, tutapata kujua Mwandiga watu wanajishughulisha na kazi gani, vijana wanafanya kazi gani na vinywaji gani ambavyo wanazoea kutumia. Je, wanapenda soda au vinywaji vya pombe kali? Leo tuko Mwandiga ya kwanza, mpenzi mtazamaji, na mtu wa kwanza ambaye tutakwenda kuongea naye atakuwa ni kiongozi chef wa hapa Mwandiga ya kwanza. Mwandiga ni kijiji ambacho kinapatikana tarafani Fizi, jijini Baraka, jimboni Kivu ya Kusini nchini DRC. Kwa mengi na zaidi, acha nimpe kiongozi nafasi ya jitambulishe kwa majina. Watu wengine wanasema da masiara, ila tuko Mwandiga ya kwanza na mtu ambaye tutakwenda kuongea naye ni kiongozi, atatueleza mengi kuhusu Mwandiga. Karibu kiongozi.
Ndiyo, mimi kwa majina naitwa kwa jina la Ebelu Emedi Chebe. Mimi ndio kiongozi wa Mwandiga ya kwanza.
Labda tuambie, watu wanataka kuijua Mwandiga kiufupi, historia ya Mwandiga ikoje na watu wa Mwandiga wanaishi vipi?
Mwandiga kwa ufupi tu, Mwandiga ni kijiji ambacho kinabebwa sana na mambo ya uvuvi. Uvuvi ndio unapeleka hiki kijiji, na sababu ya Mwandiga kuitwa Mwandiga, watu ambao walikuwa wanaishi hapo walitoka Kigoma pale, ndio jina hili likamishwa hapa kuwa Mwandiga.
Na kivuvi cha aina gani? Kuna kivuvi, kuna watu wanavua dagaa sana, ila hapo ukiangalia mara mingi sana ni mboga gani ambazo zinavuliwa sana hapa?
Hapa tunavua ni aina kama tatu za kivuvi. Tunavua mtimbo wa watu watatu, tunavua mkwabo wa kukokota iza kokoro watu 12, watu wanavua hapa na makira ya watu wawili. Ndio aina tatu ambazo tunawahi kutengeneza hapa.
Kwa hiyo hapa hivi sio rahisi sana kupata mkeke,
Hapa mikeke hapana. Hapa nyavu za mikeke hazikuwagi.
dagaa, kwa hiyo ni marenda tu zile kubwa kubwa, samaki, vitu kama hivyo.
Dagaa hakuna. Hapa tunaua marenda aina ya nungi. Hapa kunapatikana kungura, ndanga, kafyeke, kuwe, nozi na zingine samaki kubwa kubwa.
Na kuna watu wengine ambao wanapata nafasi ya kukaa wakifikiria, wanafikiria labda sehemu nyingi sana tarafani Fizi kunakuwa ukosefu wa maji ya kunywa, bomba, kunakuwa ukosefu wa masomo, sijui Mwandiga vitu kama hivyo navyo pia vipo au vipo na sasa hivi wanafunzi wako wanasoma.
Hapa masomo yapo, lakini masomo ni madogo kwa sababu hapa tuna hesabu ya watu 6,500, lakini tuna shule mbili za msingi na moja sekondari. Lakini ndio maana tunasema shule ni ndogo paraporo ya watu kuwa kueneza ile hesabu ya wale watu.
Yes, Baraka ni vile, na ukiangalia sasa hivi Baraka kuna sehemu nyingi ambazo zinajengwa, watu wanaendelea kujenga sana, na hatujui Mwandiga nako vipi na ni kitu gani ambacho kinasababisha Mwandiga pasianze kwa mabadiliko, watu wanunue maparseli na wajenge kama sehemu zingine nyumba za kifahari kama ambazo ziko ibas.
Mwandiga ukitazama kwanza, watu wengi hapa ambao wenyeji wa hapa wengi hawapo, wametoka huko kambini. Ndio sababu ya kwanza ya watu kutokujenga, kwa sababu viwanja vingi vimebaki bure kusubiri wale ambao waliviacha wenye viwanja waje, na hiyo inategemea watu kwanza warudi watoke kambini, na kuna wengine ambao washaenda nchi ya tatu, ndio wanasababisha nchi isijengwe. Wale ambao wako wanajenga kidogo kidogo, lakini sio zaidi sana.
Na tofauti na kivuvi, kazi gani zingine ambazo vijana wanazoea kuzifanya tofauti na kivuvi au mama, baba, kaka?
Hapa wa vijana wanashughulika kufyatua tofari, wanalima, kazi zingine hizi za umachinga. Kuna watu wanashughulika na kuchukua vitu vidogo vidogo, wanaenda wanatembeza tembeza mjini, ndio kazi ambayo wanashughulika.
Hakuna maisha nakosaga changamoto, na ni kitu gani ambacho Tunaweza tukasema kwamba tuangalie labda ni kitu gani ambacho kinaleta gumzo sana hapa Mwandiga.
Changamoto hapa ni kwenye uvuvi, ndio kwenye kuko changamoto kubwa, kwa sababu ukilinganisha uvuvi wa leo na ule wa zamani kuna utofauti mkubwa. Wavuvi wa leo siku hizi wanapewa gharama, wanachukua hela, wanapewa hela za kununua vifaa vya kwenda maji, lakini wengi washaweka kama vile biashara kupewa pesa na wanalewa pombe, na hiyo inasababisha vitego vilale vingi na watu wakose ajira, kwa sababu watoto wanatumikisha. Ile gharama ikishaungua watu wanakosa cha kufanya. Hiyo ndio inaleta tu changamoto kubwa kwa kazi ambayo ina
Na kuhusu matunzo, mtu akiugua anapelekwa wapi Mwandiga hapa kama kuna hospitali?
Mwandiga watu wakitunzwa, kuna hospitali tu za watu kawaida, lakini hakuna hospitali ya serikali.
Matunzo yanakuwa vipi, kawaida au hivyo hivyo?
Matunzo ni kawaida kwa sababu si kama zamani. Kwa sasa ni afadhali kidogo tofauti na zamani. Watu wanatunzwa afadhali tofauti na zamani. Hapa tulikuwa tunatunzwa, unatoka hapa Mwandiga unaenda mpaka Mshimbaki. Lakini kwa sasa kuna vituo viwili hapa vya watu binafsi ndio vinasaidia watu kwa kutunzwa.
Ya, Mwandiga kiongozi umesema kwamba ni watu kama Mwandiga ijengwe iendelee kwa sababu wengi ambao wako hapa ni wageni, wenyeji ni wale ambao waliendelea Matanzania. Tukiangalia sasa hivi Kongo iko smart. Kongo haina vita ile pilika pilika kama ile vita ya zamani, imebaki vita ya mdomo, na wale ambao wako nje ndio wako wanafikiria labda Kongo iko na vita. Na sasa hivi Tanganyika TV ni moja kati ya TV ambayo inafuatwa na watu wengi sana duniani. Labda wanaweza pata nafasi ya kukuona wale ambao wako mbali, wanahisi kwamba Kongo kuna vita na sisi tuko sawa, tuendelea vizuri, amani iko. Unaweza kuwaambia nini kwa sababu warudi waje kujenga nyumbani?
Mimi ujumbe ambao naweza kuambia waje warudi Mwandiga, wale wenyeji wote warudi wajenge Mwandiga yao. Kongo sio kama ile ya zamani. Kongo tunapenda kuleta maendeleo kwa sababu tunategemea maendeleo mbele, tofauti na jinsi tulivyokuwa tunaangalia hapo mbele kulingana na vita. Waje wajenge, wafanye kazi nyingi, walete miradi porque tuangalie jinsi gani ya kukuza kijiji chetu kiendelee kama vijiji vingine.
Na tukizungumzia upande wa raia, unaona wao ni watu wako wakiwa na matatizo mengi sometimes kimbilio na kwa gani kwako wewe kiongozi, unakuwa unahisi ni malalamiko gani wao wanajihisi kukuambia ambia wakati mwingine kuona na wao wakipata ile Mwandiga inaweza zidi kupiga hatua sana kutoka serikalini?
Watu hapa malalamiko ni mengi, watu wanalalamika sana kuhusu kwanza ujenzi. Hapa watu wanajenga tofauti, watu wanajenga kwa shida. Mwandiga ni kijiji ambacho kina udongo ambao wa ukazi ni mchanga.
Mchanga.
Mtu akijenga nyumba inaleta mibomoko. Ndio wanaleta changamoto, labda serikali inaweza kusikia watu wasaidiwe kama vile misaada ya kuwasaidia kujenga mawe, aidha kuwasaidia barabara hii ya kutoka hapa kwenda hapa kukarieri hii ya nani ya Mshimbaki itengenezwe vizuri, kwa sababu yule ambaye yuko na pesa zake aende kununua mawe na aje kufanya ujenzi. Ndio malalamiko ambao wanawahi sana kuniambia kuhusu mambo ya ujenzi ndani ya
Na zamani gari kufika Mwandiga ilikuwa nakuwa na ugumu sana, ila kwa sasa hivi naona kidogo barabara licha kwamba hakuna lami, barabara kidogo imewekwa sawa, kuna kadaraja pale kako vizuri. Zamani changamoto kama hizo, sijui Mwandiga ilikuwa inafika gari au gari ilikuwa ifiki.
Mwandiga zamani gari zilikuwa zinafika kwa sababu hata ile daraja imewekwa pale, ile daraja pale haikuwa mwile size ya pale. Gari zilikuwa zinapita na maji yalikuwa ni madogo pale. Lakini zamani na leo ni tofauti kwa sababu gari zinafika nyingi. Kwa sababu serikali jaribu kufanya mradi wa kuboresha nani barabara kidogo, na hivi hakuna shida tena nani ya gari kutokufika huko.
Na baada tuseme baada tumalizie malizie kwa sababu naona tutapita hapa tuangalie soko hii plage ilivyo hapa kabla tujaingia huku juu. Nitaka nimalizie malizie. Kuna tabia ambayo iko kwa Ibaz. Vijana wengi sana hawanaga ile tabia ya kufanya salongo, na salongo ni moja kati ya kitu ambacho kinakuwa kinaleta hali nzuri kwa vijana katika ile kusafisha mji. Huko Ibaz hayo mambo haipo sana sana. Sijui huko kwako watu wako vijana wako nao pia je kufanya salongo wanajishughulisha na hilo jambo au vipi?
Au kwangu wa vijana wanashughulika sana kwa sababu wenyewe wanakimbiaga, kuna maji ambayo yanatokaga kule. Mtu tukisema tu mambo ya salongo wanajumuika wengi sana wanatumika kazi.
Sawa, labda ulikuwa na lolote lile kwa wale ambao wanakutazama. Mimi ni mwanadamu, labda kunaweza kuwa mengine ambayo sikukuuliza ulikuwa unajisikia kuyasema, labda unaweza kupata nafasi ya kufunguka, hata nikupe dakika 2-3 upate kueleza watazamaji wetu kuwa kuna jambo lolote lile ambalo ulikuwa nalo na dukuduku lolote lile unaweza kulizungumza mbele ya kamera ya Tanganyika TV.
Ndio, mimi nitaenda kwanza kushukuru kwanza Tanganyika TV kwa kuja hapa kwa kuleta maono ama muono huyu wa kuleta maoni ya watu kuzungumza ili watu wasikilike ulimwenguni pote. Hiyo ni nani kwanza kwangu nimeshukuru sana na nimesapoti. Msirudilie hapa hivi, muongeze kuwa na moyo kama huyo kutembelea vijiji, kwa sababu watu kama wanasikia kwenye radio wanaona inajumuisha watu, wanaleta akili na kusambaza akili ya kuleta maendeleo. Cha pili nitaenda kusema ujumbe wangu ni wale ambao wako nje kama vile hapa Mwandiga, hata Kongo nzima, hata hii Baraka, wafanye nguvu warudi ili tujenge nchi yetu. Kongo hakuna vita, vita vimeshaisha, kuna baki tu ni maneno maneno. Ningewasihi sana wangesikia ujumbe huu na wajumuike kufanya kazi.
Mimi naitwa kwa jina la Seba.
Naona ndo kwanza bado umeegesha na base moya ya marenda.
Nimeshukuru kidogo, nimepata base moja ngalau pamoja na kula kwa watoto hapo, tumeshukuru sana.
Mnapanda mai saa ngapi na kurudi saa ngapi?
Mbo mara nyingi tuna zoezi za kutoka hapa kwenda maji usiku wa mchana wa saa 8, tunarudi saa 1 asubuhi.
Na huko mnakuwa mnafanyeje mkiwa huko? Yani mnasema mnatoka huko saa ngapi?
Saa 8 za mchana tunalala maji usiku, tunakuja kuegesha asubuhi saa 1 kwa saa 12 kwa saa 11 kulingana na jinsi tutakavyomaliza kazi.
Saa 8 za mchana. Na wasiwasi gani mnakuwaga nayo mkiwa mko huko maji, hususan huko nyumbani mnaacha wanawake, watoto na kadhalika? Na vizazi vya leo mara mingi vinakuwa sio vizazi vizuri, vinakuwa vina uaminifu sana. Wanawake wale wanakuwa wana uaminifu sana na wanaume wao, na wewe labda huko maji kuwatafutia, wasiwasi gani zingine ambazo mnakuwa mko mnakuwa nazo? Ndio kwa maana nimeleta mfano kuhusu hilo jambo, kwanza kuacha wanawake na mambo mengine.
Safi, sisi wasiwasi huwa ambao tunakuaga nayo maji, mara nyingi tuna usumbufu wa kuwa na shaka ya pepo aidha ajali za viboko. Mbo majaliwa nyumbani huwa tunakuaga tunamtegemea Mungu tu kwamba sisi tukitoka mkazi huenda tukiwakuta salama tunashukuru. Tofauti na hilo hatunaga ngine wasiwasi zaidi sana.
Tukiangalia kila kitu kinazidi kubadilika na kivuvi sasa hivi kinazidi kubadilika. Ni kitu gani ambacho unahisi hapa kwetu Mwandiga ya kwanza kinakosa ili kivuvi kiwe cha hali ya juu zaidi?
Safi sana hapa kivuvi kweli kinazidi kubadilika kulingana na upungufu wa samaki maji. Ni hivyo kweli, vitendea kazi tu zaidi huwa ndo tunakuaga tunadai kiasi kwamba, maana vitendea kazi vikiwa vingi hapo hivyo maji hatuna usumbufu wa kiasi kwamba. Na kingine kinachotusumbua kidogo, upungufu wa bei kulingana na majira ya wakati, mara kipindi ndagaa zinakufa, na sisi wavuvi wa aina ya marenda huwa tunaga usumbufu wa bei lakini ile kidogo ya watoto kula huwa tukosagi.
Labda kwa kumalizia, kuna zile tuhuma wanasema kwamba kuna tatizo kubwa ya wavuvi hapa, mkipewa pesa za kununua vifaa vya kazi na mambo mengine, mnajikuta mnajikita sana kwenye masuala ya ulevi, mnalewa pasipo kununua vitu vya kazi. Misemo kama hiyo, na wewe ni mmoja kati ya wavuvi, ni misemo inakuingia au ni watu wanaoongopea ama ni kweli kama sio wewe ni ndugu yako?
Mara nyingi kazi zote huwa zina usumbufu, hakuna kazi ambazo hazina usumbufu, na zaidi sana kazi yetu ni ya watu watatu. Mara mnaweza kuwa watatu, mmoja kweli akakosa kufikia muda wa kuenda kazini kulingana na jinsi kweli tumepewa ile gharama ya kuenda kutumikisha ile kazi ili tupate maslahi kesho. Umoja mara analewa hivyo hivyo analeta usumbufu. Aidha wote sisi wavuvi watatu ni kawaida, mara tunaweza tukapangilia kweli tutumike hivyo, lakini tena unakuja kuta wote tunaingia mvinywaji, siku hiyo kweli inaharibika hivyo, lakini sio zoezi ya kila siku.
Na kwenye vinywaji vipo aina nyingi, labda mgeni, tukipata mgeni kutoka nje anawatembelea Mwandiga sasa hivi, anaweza akakuta akaambia mimi mletee kwanza hesabu ya vinywaji vyote ambavyo wakaji hapa wanazoea kunywa, utakuta ni pombe ipi na pombe ipi ambayo iko sana hapa.
Mara nyingi ni zetu Wanzuki, mara Kanyanga, Kidogo hizi maakiri ndo mara nyingi zinachanganya sana kazi.
Ukitafuta mstele, bia, whisky, soda, energy.
Hamna, hiyo haijasumbua kiasi. Hiyo hapana. Hamna. Na mara nyingi sana hatuzoezi sana kuvikunywa hivyo kulingana na uzito wa kipesa na uzito wa kipato ya kazi yetu.
Ni tofauti na kazi ya kivuvi, vijana wa hapa wanashughulika na kazi gani nyingine?
Mara nyingi sana hapa sisi cha kwanza ni kivuvi, cha pili tunajihusisha na kilimo, cha tatu kutumika tumika makazi za kawaida, mara tofari, mara kata miangarara, mara nyasi. Hizo zaidi ndo kazi tunazojihusisha nazo kiasi kwamba.
Kuna wale ambao wanakufuata kwenye Tanganyika TV, wewe ni mkaaji wa hapa, unajua mazuri na mabaya ambayo yanapitikanaga hapa Mwandiga. Mabaya ni aje? Kusema labda vijana wanaweza kuwa na tabia mbaya za kunywa vilevi nini na nini, na kupitia wewe wapate muono au mashauri yoyote kutoka kwako wewe. Na wale ambao walienda zamani ambao hawataki kurudi, hawataki kujenga Mwandiga yenu, nao wanakufuata pia, unaweza kuwa na lipi la kuambia kupitia Tanganyika TV?
Ni kusema kujipa moyo tu kikazi, ile kutumika juu ya vinywaji ndo usumbufu sana. Mara kazi yetu inaga ukienda unapata hiyo 10,000 na usipoenda juu ya vinywaji unaangamiza watoto. Hapo hivyo watoto unaangamiza. Na kazi kutokutumikwa kwa siku wala juu umepangiliwa leo wala kesho yake mkutumika haikuagi sababu sana ya watu kutumika kazi. Yani ni kawaida juu kivuvi ni kama kariere. Yani ni sehemu za unywaji tu, mara kivuvi ni unywaji tu kiasi kwamba.
Ila sikuona mataa mle, nyewe mnaenda na nini usiku?
Sisi tunatumia tu aina za kutega na kukokota.
Yaani mkwabo.
Mkwabo huu wa marenda
Ameenda kutega huku mmae ndio mnakokotea huku mchikavu.
ndo tunakokota. Tunakokotea mle mle maji, ila hatutumii aina yote ile ya mwanga ili samaki zife. Sofu torch ndo tunatumiaga wakati wa kuweza kuona kile tunachotumika mle juu ya giza usiku.
Sasa mnajuaje kule kama samaki zimeingia ndani na wengine watumia mwangaza wanaona nyinyi mnafanyaje?
Safi, sisi ni watu tunategemea imani. Mara tunatega, tunatarajia kila ambacho kitakachokuja mle ndani ya mkwabo ndo tunatosheka nacho zaidi kwamba.
Asante kwa muda wako.
Ndio.
Habari za muda huu mpendwa mtazamaji wa Tanganyika TV. Kwa jina naitwa Suzana Ambokile, natokea kitengo cha biashara na manunuzi hapa Tanganyika TV. Nipende kuchukua fursa hii kukukaribisha hewe mfanyabiashara kutangaza biashara yako pamoja nasi. Maana katika ulimwengu huu wa sasa, media kama Tanganyika TV ndiyo mahara pekee ambapo unaweza kukuza na kuendeleza biashara yako. Haijalishi ni biashara ipi unayofanya, ina mtaji mkubwa au mdogo. Tanganyika TV inaweza kukuweka karibu na wateja wako na kukuza manunuzi ya bidhaa zako unazouza. Hebu fikiria, hata vikundi vya maendeleo tunawezaje kuendelea bila kujitangaza? Karibu utangaze nasi, hewe mfanyabiashara, mjasiriamali, mwanamuziki, wanasiasa na wengine wote, karibuni sana sana sana. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba zetu za ofisi zilizopo hapo chini. Hata kama una matangazo, Tanganyika TV tunaweza kukutengenezea kwa sababu tuna wafanyakazi na madirekta wabobezi waliobobea katika shughuli za video production na graphic design.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.